Sisi tunasema hivi, ni wazi kuwa mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi pengine yanahitajika ili kuboresha mazingira ya uchaguzi kwa namna ambavyo Watanzania wenzetu akiwemo Tundu Lissu wanavyoona. Pengine ni wazi, sio mbaya ama sio vizuri kupuuza, lakini tunashauri mamlaka husika zinazohusika na uchaguzi litoe kipaumbele cha kutii na kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi ufanyike, mabadiliko yafuate baadaye. Lakini pia sisi vijana tuliokuwa mahali hapa na wenzetu wanaounga mkono juhudi za kimaendeleo zinazofanywa katika taifa letu, tunaweka msimamo wa kuwa tayari kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini tutakuwa tayari kupiga kura na tutakuwa tayari kuomba kupigiwa kura pale ambapo tutapoona inatufaa. Nisisitize, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa nafasi na mamlaka uliyokuwa nayo ya kuilinda na kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa kama rais na amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini, tunaomba haki yetu ya kidemokrasia ya kupiga kura na kuchagua viongozi wetu 2025 itimie. Hoja ya pili ambayo tulisema tutaizungumzia hapa katika namna iliyo njema tu. Siku hizi tumeona kundi la watu ambao wamekuwa wakitumia akaunti feki katika mitandao ya kijamii ikiwemo Twitter na maeneo mengineyo kwa ajili ya kuwatukana na kuwadhalilisha viongozi na hata wale ambao wanaunga mkono juhudi mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali. Mbaya zaidi, watu hao wanasemekana wanalipwa na watu fulani wanaojiita wanaharakati. Jamani, jambo hili sisi tunalikemea vikali sana. Ni jambo ambalo lina tija na ileti afya njema katika taifa letu. Tunaamini hivi, ikiwemo Twitter na maeneo mengineyo, kwa ajili ya kuwatukana na kuwadhalilisha viongozi na hata wale ambao wanaunga mkono juhudi mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali. Mbaya zaidi, watu hao wanasemekana wanalipwa na watu fulani wanaojiita wanaharakati. Jamani, jambo hili sisi tunalikemea vikali sana. Ni jambo ambalo lina tija na ileti afya njema katika taifa letu. Tunaamini hivi, ndugu viongozi, tuwekane wazi hapa. Sisi tunaamini hivi, hakuna kiongozi mwema anayepatikana katika mazingira ya uovu. Huwezi ukamtengeneza ama ukamfanya mtu fulani unayeamini kuwa anaweza kuwa kiongozi kwa kuwatukana watu wengine. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Matusi hayawezi kuwa ngazi ya mafanikio ya mtu kulitumikia taifa letu. Udhalilishaji haiwezi kuwa ngazi ya mafanikio ya mtu kulitumikia taifa letu. Tunafahamu nia waliokuwa nao vijana wa namna hiyo ya kutumia mitandao ya kijamii kutukana na kuwadhalilisha wale wote wanaounga mkono juhudi za kimaendeleo, kwa kudhani wakifanya hivyo watu waliokuwa nyuma yao, kwa maana wanaowalipa, wanaweza kuwa viongozi wa taifa hili. Tunawaambia tumeshtuka, jambo hilo halitowezekana, na uwezo wa mtu ni kama mimba, kamwe haujifichi. Msilazimishe kuonyesha uwezo wa mtu, mkome. Na tunawaambia hivi, tunafahamu tekniki tunazotumia za matusi na vitisho. Sasa hatujawahi kuchubuka wala kutoboka toka pale tulipoanza kutukanwa, Na tutaendelea kuunga mkono juhudi za kimaendeleo katika mazingira majina yoyote mtakayotupa, ili mradi akili zetu zinafanya kazi timamu. Na tusipangiane nani amsapoti nani, nani asimsapoti nani. Kila mmoja ana mawazo binafsi na mitazamo binafsi. Kila mmoja aheshimu mawazo yake. Hatujawahi kutukana mtu anayemsapoti kiongozi wa upinzani. Hatujawahi kuona matusi, fedheha kwa watu wanaosapoti watu ambao wana uelekeo mwingine na serikali. Kwa nini sisi ambao tunasapoti juhudi njema za kimaendeleo, sasa reli ya kisasa imejengwa, tusiseme? Tusiposema sisi anasema nani? Mawe, mikopo, bajeti imeongezeka, boom, kiwango kimeongezeka kwa siku kutoka 8500 mpaka shilingi 10,000. Maendeleo mbalimbali yana